Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na swala la mkataba wa mchezaji Jean Baleke Off na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe mchezaji huyu anayecheza eneo la ushambuliaji alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo Simba waliweza kumchukua kwa mkopo kutokea katika klabu ya TP Englebert Mazembe, kwa sababu TP Mazembe walikuwa wakishiriki kombe la shirikisho na mchezaji huyu alikuwa akihitaji kucheza kombe la klabu bingwa barani Afrika, ndipo Simba walipoamua kumchukua kwa mkopo mchezaji huyu. Sababu za Simba kumsajili mchezaji huyu kwa mkopo basi ni kwamba Simba tayari wameshamsajili Cesar Lobi Manzoki, na Cesar Lobi Manzoki atakuja kujiunga na miamba ya klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo Simba wakaona waingie sokoni kwa ajili ya kumtafuta mshambuliaji ambaye atakuja kukaa kwa mkopo ndani ya kikosi hiko, na pindi mkopo wake utakapomalizika basi ataondoka. Kwa hiyo Simba wakaweza kuingia sokoni na kufanya makubaliano na klabu ya soka ya TP Mazembe na kuweza kumsajili Jean Baleke Os, na tumemwona Jean Baleke Os mara baada ya kupewa nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuonyesha kiwango kilicho bora kabisa, kwa sababu mchezaji huyu mpaka sasa tunavyoongea kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika amefanikiwa kufunga magoli 4, huku katika michuano ya ligi kuu ya NBC mpaka sasa amefunga magoli 8 na amekuwa msaada mkubwa kwa klabu ya soka ya Simba pindi wanapohitaji kuscore, basi mchezaji huyu mara kadhaa amekuwa akiapia katika scoreboard. Kwa hiyo tunaona mchezaji ambaye Simba walimsajili kwa malengo ya nusu msimu, lakini kwa sasa ameonekana kuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wanafanya mazungumzo na wakala wa mchezaji na klabu ya soka ya TP Mazembe kuona ni namna gani ambavyo watakamilisha usajili wa mchezaji huyu ambaye Simba wanaamini kwamba wakiweza kuinasa saini yake basi atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza, ukimwangalia Jean Baleke Os ni mchezaji ambaye ana umri mdogo kwa sasa, ana umri wa miaka 22, kwa hiyo atadumu Simba kwa muda mrefu, lakini kupitia wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuna baadhi ya timu kutokea katika bara la Asia pamoja na bara la Ulaya wanahitaji saini ya mchezaji huyu. Tunanukuu maneno ya wakala wa Jean Baleke Oso, ambapo wakala huyu ameweza kusema hivi: "I don't think he will stay in Simba", akimaanisha kwamba hafikirii ama azani kwamba mchezaji huyu Jean Baleke Os atabakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Akaendelea kusema hivi, either TP Mazembe, akasema kwamba hafikiri kama atabaki Simba ama TP Mazembe. Akasema kwamba hivi, this is reality, huo ndio ukweli kwamba mchezaji huyu hatobakia Simba wala TP Mazembe. Akaongezea na kusema kwamba hivi, there is club from Asia and Europe have starting making contacts, akimaanisha kwamba kuna vilabu kutokea katika bara la Asia na bara la Ulaya tayari wameanza kufanya mazungumzo, yani kuwasiliana naye kuona namna gani ambavyo wataipata saini ya mchezaji huyu ambaye pia kwa barani hapa Afrika anawindwa vikali na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Kwa hiyo Jean Baleke Off yupo kwa mkopo Simba, lakini kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa CEO ama mtendaji mkuu Imani Kajula ameweza kuwaondoa hofu wana Msimbazi na kwamba mchezaji huyu watakwenda kumsajili. Imani Kajula anasema hivi: Baleke ana furaha kuwa Simba, ana shauku ya kufanya makubwa akiwa na timu ya klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa hana malengo ya kuondoka, hivyo mashabiki wakae wasiwaze juu ya hilo. Akaendelea na kusema hivi, hakuna mchezaji ambaye ataondoka Simba kama bado huduma yake inahitajika. Tunachotaka ni kufanya maboresho baadhi ya mikataba ambayo inakaribia mwishoni na mengine kutokana na makubaliano Ya pande zote mbili yalivyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanajitahidi kufanya mawasiliano na wakala wa mchezaji kuona namna gani ambavyo watamsajili, lakini ndio hivyo, wakala amethibitisha mchezaji kwa sasa anawindwa na vilabu vingi barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Kama ni mshabiki wa Simba, hebu nenda neno la comment kuhusiana na swala la Simba kumsajili Baleke. Wewe unaliunga vipi mkono? Je, Simba wamsajili Baleke ama waachane naye wabakie na Cesar Lobi Manzoki? Hebu nenda eneo la comment hapo kwa comment kama mdau wa Simba.